Mkutano wa marais wa Afrika unapoendelea katika taifa la Marekani pamoja na wadau mbalimbali wa taifa hilo, mengi yamejitokeza. Hapa Rais William Ruto akishauri Marekani kuwekeza katika bara hili na kuzingatia sana kutengenezea bidhaa zao katika mataifa ya bara Afrika. Haya yanajia wakati ambao rais alibaini kuwa ukubwa wa ardhi na umati mkuu wa wakazi wa Afrika ni kivutio tosha cha mwekezaji yeyote aliye na ari ya kukuza biashara yake.
Again, the US, with the know-how and with machinery, can take advantage of the huge land resources in our continent, the big population in our continent. Instead of exporting commodities, the US should find an opportunity in investing the capital they have, the machinery they have, the know-how they have, so that they can produce for the African continent in Africa.
Kando na hayo, rais aliweka wazi kuwa mataifa ya Afrika hasa Kenya wamewekeza kwenye miundo msingi na uwepo wa idara huru ambazo zinawapa wawekezaji uhuru wa kuwekeza katika mataifa haya.
We run a competitive business environment because our laws, our institutions, our courts ensures that they protect the interest of everybody. We have built institutions that ensure that the private sector can invest safely in our continent.
Rais akipigia debe swala la ukuaji wa demokrasia hasa katika taifa la Kenya kuwa kivutio tosha cha kuwapokonya woga wowote ambao unaweza kuwepo kati ya wawekezaji. Haya yanajia wakati ambao kumekuwepo na dhana kuwa mataifa mengi ya Afrika yamedumu na vita vya wenyewe kwa wenyewe.
I'm the fifth elected president in Kenya, democratically elected. And my competitor, who ran against me 2 months ago, is in this meeting to demonstrate that we are a democratic country. My predecessor, President Kenyatta, is representing me, although he did not support me. He is representing me in EAC on the talks in DRC and Ethiopia. That is the kind of democracy we are developing.
Kwa upande wake, Rais wa Rwanda Paul Kagame alisisitiza hoja ya kuwa Afrika inapaswa kupewa uhuru wa kushirikiana na mataifa mbalimbali.
I don't think we need to be bullied into taking or making choices, choosing between US or China. It's really none of our business. I think we need to have both and others as partners in as far as they also respect us.